Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Babu yake Mtume aliota ndoto siku moja usiku, amemsimamia mtu anamwambia, ya Abd al-Muttalib, uhfur al-madnuna, nenda kachimbe madnuna. Akaamka asubuhi akajiuliza, ma madnuna, kitu gani kinaitwa madnuna? Akawa anajiuliza uliza, hakujua. Siku ya pili amelala, akaja tena mtu akamwambia, Abd al-Muttalib, uhfur barra, nenda kafukue barra. Yani barra shay mushtaqatun min albir, kitu gani barra? Hakufahamu. Siku ya tatu akaja tena, uhfur Zamzam, akamwambia nenda kachimbue kisima cha Zamzam. Zamzam kama tulivyohadithia ilivunjwa na kabila la Jurhum na haikuonekana tena mpaka anakuja kuoteshwa babu yake Mtume kwamba nenda kachimbe kisima cha Zamzam. Na ndoto ikiwa inakuja inajikariri mara kwa mara, ujue kuna jambo ndani yake. Hiyo kwa hiyo anakuja mtu kwa huyo kwa huyo, akamfahamisha Zamzam iko wapi, karibu na Alkaaba, mpaka zile maalim akamtajia. Asubuhi alipoamka akachukua jembe au shoka au miwal, ni zile ala za kuchimbua, kafika sehemu aliyooteshwa, kawa anapiga mitaimbo yake. Makuraishi wamekaa mara nyingine pale katika ile wanaita nini, kuna kizingiti pale, Hijri Ismail, ile Alkaaba kuna kitu kama pete kidogo imezunguka hivi, ile inaitwa Hijri Ismail. Makuraishi wanapenda kukaa pale, sasa wanatizama nini na kupiga stories. Sasa wamekaa pale watu wakubwa katika Makuraishi wanamuona Abdul Muttalib anachimbua chini ya ardhi. Vipi wewe unataka kuvunja Alkaaba? Yeye anaendelea tu, akamtuma mwanawe anaitwa Al-Harith, mwanawe Abdul Muttalib, huyu ndo mwanawe mkubwa. Kachimbe, anasema kawashughulishe wasiniulize, mimi niendelee kuchimba hapa maana nimetumwa. Sasa anashughulika nao, anawazungumzisha wale, huku yeye anachimba. Akachimba mpaka akafika chini, akapiga jiwe moja, mkaanza kupasuka maji. Wale wakashtuka, akapiga takbira, Allahu Akbar. Na Allah wanamjua Allah, wanamjua, wanajua ile tauhidi iliyofunzwa ilikuja kuchafuliwa tu, yakaingizwa mambo ambayo hayamo na masanamu yamo, wakawa wanaabudu masanamu, lakini na Mungu wanamjua. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani ameumba mbingu na ardhi, watakwambia Allah. Kwa nini mnaabudu masanamu? Sema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hawa ndo wanatupeleka peleka karibu na huyo Mungu mkubwa. Kwa hiyo wakapasua chini ya ardhi, kukatoka maji. Wale wakashangaa, wakaja wakasema Zamzam ni Zamzam, yale maji yetu ya heshima ya kutoka kale na kale. Naam. Abdul Muttalib akamwambia msisogee kwanza, hii heshima yangu mimi. Wale akasema itakuwaje heshima yako? Nahnu nusharikuka fil, lazima tushirikiane na wewe, wewe umechimba, sisi tunaona. Sema nilikuwa mnaona tu, lakini hamkutumwa mimi wala hamkushirikiana mimi katika kuchimba. Ikawa mzozo mkubwa, ikakaribia watu kupigana. Akasema la, tusipigane, tutafute refaria tuhukumu haki. Maana mwisho mwisho wao wanafikia watafute hakimu wa hukumu. Akasema kule Madina yuko hakimu ambaye atatuhukumu, twendeni, ni nani ana haki hapa? Wakaondoka, wakafunga safari kutoka Maka kwenda Madina. Wakifika yule anayemtafuta kuhani hayupo, wanaambiwa kenda Khaibar, mji mwingine huko Madina, tumfuate huko huko Khaibar. Sasa kuna majmuataini, majmua ya Abdul Muttalib na majmua ya mutanafisina alladhina yuriduna an yusharikuhu fi ma'i Zamzam.
Timu mbili hizi, timu ya Abdul Muttalib na timu ile ya wapinzani wake, wanakwenda zao wapi? Khaibar, kumtafuta huyo hakimu atakayewahukumu. Njiani Abdul Muttalib na wenzake wakamaliza maji, na safari zao za tabu za wanyama, maji yote ikamalizika, ikawa kiu. Wakawaomba wale wenzao kidogo walikuwa na maji yamebaki, kama tupeni maji. Lazima hatuwepi, kwa sababu tukiwapa sisi tutabakia na nini? Tutakufa njaa bure. Kwa hiyo yenyewe imebaki kidogo, sasa nyinyi vumilieni hivyo hivyo. Timu mbili hizo, Abdul Muttalib na wenzake wakaona sisi tutakufa. Mmoja akatoa rai akasema, hizi nguvu tulizokuwa tunazo sasa hivi tuzitumie kwa kuchimba makaburi yetu. Kila mmoja achimbe kaburi lake kabla hajafa, alafu kila anayekufa tunamzika mpaka atabakia wa mwisho. Hata wa mwisho akibaki bila kuzikwa haina neno, kuliko sote tuwe tunakufa tu alafu hatuzikwe na kuja wanyama wanatutafuna wanakula. Basi wakachimba makaburi yao, wakawa wanasubiri kufa tu, hawana maji. Baada ya muda Abdul Muttalib akatoa rai, akasema bora tuwe tunaendelea tunatafuta kuliko kubaki hapa tunasubiri kifo. Wakanyanyuka na mizigo yao wakaanza kwenda. Wakati kidogo wanakwenda tu, ngamia wa Abdul Muttalib akapiga chini ya ardhi, akatoka maji. Maji, watu wakashangaa, yametoka vipi? Ardhi ya Maka yote ni majabali. Na ndio maana makafiri walimwambia lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, kama unataka tukuamini iwe chemchemu, majabali haya yatakuwaje chemchemu ardhi ya Maka? Wale wakashangaa, ardhi sulbi ya majabali inatoa maji. Wakamwambia Abdul Muttalib, kwa hili basi tusiende tena kutafuta hakimu wa kutuhukumia. Inna alladhi ajra laka aynan min alma huwa alladhi amaraka bizamzam, yule aliyekutolea maji chini ya farasi ya ngamia wako ndo huyo huyo alokupa uwezo na nguvu ya kuchimba kisima cha Zamzam. Tumekubali, tumesarenda. Na kama Mungu ametoa maji chini ya farasi ngamia wako, vipi sisi tusikubaliane na kwamba Mungu ndiye aliyekutuma kwa ajili ya kwenda kuchimba Zamzam? Wakawa ni wenye kurudi zao. Sasa njiani akawa anafikiria, kwa nini hawa wamenifikisha katika daraja hii? Hawakuniamini kutokea mwanzo, walitaka kupigana na mie, walitaka kunihukumu. Akasema, kwa sababu sina watoto mimi wa kiume, mtoto wangu mmoja tu au wawili watatu, ndio maana wametajara kunitusi, wamefanya vitu kama hivi. Sasa mimi naeka ahadi, akaeka nadhiri pale Abdul Muttalib, la in razaqani Allahu bi'asharatin min ar-rijal, naeka nadhiri Mungu akiniruzuku watoto 10 wa kiume, la adhbahanna wahidan minhum, mmoja wao nitamchinja, qurbanan lillah, kwa ajili ya kumpa Mungu zawadi. Nadhiri. Zikapita siku na miaka, Mungu akamruzuku watoto 10 kama alivyotaka. Watoto wake walikuwa ni zaidi ya 10, maana waume 10 na wanawake 6. Kwa hiyo Mtume alikuwa na maami hao na mashangazi. Mkubwa wake aitwa Harith, wakaja wengine akina Abu Talib pia ni mtoto wake Abdul Muttalib, akina Abdul Uzza, akina Abu Lahab hao, akina yani Hamza, Abbas. Hawakusilimu isipokuwa hawa wawili watoto wa Abdul Muttalib walisilimu wawili, Abbas na Hamza, wawili ya waami zake Mtume. Wengine walikufa kabla ya Uislamu, babake Mtume Abdullah, akina Harith hao. Wengine wakaja wa kike, yupo Arwa, yupo Umaima, yupo Atika, yupo Ummu Hakim, wote mashangazi zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, akaruzukiwa watoto 10 wa kiume. Sasa akasema kama nilivyotaka Mungu amenipa, sasa hanat sa'atul wafa, lazima nitekeleze nadhiri yangu. Kutekeleza nadhiri jambo kubwa.
Akawachukua watoto wake 10 wote akawaandika katika akdah. Zamani ilikuwa kuna kupiga kura, unakwenda kwa kuhani, kuna vitufe vitatu au wanachonga vibao vitatu, kimoja kimeandikwa naam, kimoja kimeandikwa la, kimoja kimeandikwa aid, yani ndiyo, hapana, rudia. Kwa hiyo unakwenda kama unakuwa mutaraddid baina al-amrayn, hujui hufanye nini, unakwenda unarusha hizi akdar. Ikitokea ile naam, maana kifanya moja kwa moja, ikitoka la, hakuna, ikitoka aid unarudia tena. Hiyo unakwenda kwa makuhani wale wakubwa wao, au unaandika ile haja yako katika vibao vile. Sasa vinatupwa vile vibao, kikija kikitokea kile kibao kilichoandikwa lile jambo, maana unafanya lile lile. Sasa kaandika majina ya watoto wake wote katika akdah, huku anakwenda anasema katika moyo wake, idha junibtu Abdullah fa ana bikhair, katika hawa watoto wangu hawa Mungu akiniondolea huyo Abdullah ambaye ndo mdogo wao wa mwisho, ambaye ndo babake Mtume, ana bikhair, nitakuwa niko salama. Maana pia yeye ni mdogo maskini, ndo wa mwisho, lakini ameandikwa pale. Kaja akarusha nini zake ile, ikatokezea Abdullah, achinjwe yeye. Karusha tena mara ya pili, katokezea Abdullah. Karusha tena mara ya tatu, katokezea Abdullah. Sema Mungu anataka achinjwe huyu. Akamchukua na watoto wake wote wakawa wanashuhudia, akachukua kisu kampeleka kwenye Alkaaba, amewekwa chini ya Abdullah, anataka kuchinjwa. Makuraishi wamekuja, madha tafal ya Abdul Muttalib? Asema ana nadhart, nimeweka nadhiri kwa Allah kwamba nitamchinja huyu kwa ajili ya kumpa zawadi na lazima nitekeleze. Ambaye hapana, wewe ni sayyidu Quraish na ukiyafanya hayo watu wote wataiga na hiyo kama la, ni lazima nitekeleze. Watu wamekuja pale wanapapatua ile kisu kikampata Abdullah, akajeruhiwa babake Mtume. Na ndio maana alikuwa pia akiitwa Abdullah al-Majruh, ala shak amejeruhiwa wakati huo. Watu wakasema hapana, lazima sisi tutafute hukumu juu ya jambo hili. Sasa tuhukumu wapi? Twendeni tena Madina. Kuna kuhani kule mwanamke wa Bani Saida, wakahukumiane, wakaondoka wakaenda mpaka Madina. Mara hii wakampata yule yule waliokwenda wakamkosa, mara hii wakampata, akawapa habari yote, kampa habari, kaambia sawa, leteni jina la Abdullah liandikeni hapa, alafu turushe, ikiwa atatokea kuchinjwa Abdullah tuweke ngamia 100 kama ngamia 10 kama kikomboleo chake. Kwa hiyo tuandike kati ya jina la ngamia 10 na yani tuweke nini tahaddi kati ya ngamia 10 na jina la Abdullah. Ikitokea jina la Abdullah tunaongeza ngamia 10 wengine. Ikitokea ngamia wale wale, itakuwa Mungu karidhika na wale 10 au 20, tunawachinja wale ngamia. Sawa, wakakubaliana juu ya hili. Kapigwa kura, ikatokea jina la Abdullah, wakaongezwa ngamia 10, ikatokezea jina la Abdullah, wakaongezwa 20, 30, 40. Kila anapoongezwa bado linatokea jina la Abdullah, mpaka wakafika ngamia 100, ikatoka jina la ngamia. Akasema sasa Mola wenu ameridhika, huyu mtoto kikomboleo chake ni ngamia 100, chinjeni ngamia. Wakachinjwa ngamia. Na ndio maana Mtume alisema katika hadithi, ana ibnu dhabihain, mimi ni mwana wa wachinjwa wawili waliotaka kuchinjwa. Dhabihi wa kwanza alikuwa Ismail, na dhabihi wa pili alikuwa Abdullah. From Ismail mpaka Abdullah kuna ajdada wengi zaidi ya 20, 20 na Na kisa kile kinajirudia rudia. Alitaka kuchinjwa Nabii Ismail, alitaka kuchinjwa babake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi wakachinjwa ngamia 100, akaselebrate Abdul Muttalib kuokoka kwa mwanawe, na nadhiri yake ikawa imekwisha kutekelezwa, wakarudi zao Maka. Abdullahi alipofika umri wa miaka 18, katika riwaya miaka 20 au zaidi, akamwozesha bibi mmoja mtukufu akiitwa Amina binti Wahab. Sasa Amina binti Wahab ndiyo mama wa Bwana Mtume Muhammad. Wakati Abdul Muttalib ni sayyidu Quraish, alikuwa akisafiri safiri sana, na Makuraishi ilikuwa kinachowaingizia sana hela ilikuwa ni biashara. Walikuwa wafanye biashara wao, wakienda Syria, wakirudi Yemen, ndo kitu kikubwa kilichokuwa kinawaletea pesa. Sasa alikuwa anatembea hizi zote na kwenda. Sasa huko aliwahi kusikia kwa mmoja katika makuhani walioalika wa Kinasara, ninyi mnatoka wapi? Anasema nahnu min Makka. Sema sisi tumesikia kwamba katika vitabu vyetu tunazungumziwa kwamba atatokezea mtume wa akhiri zamani, na hichi kitu kiko katika vitabu hivyo vya Taurat na Injili imetabiri. Sasa manasara wale wasome walikuwa wanajua. Sasa akija watu wa Maka wanawauliza, ametokezea mtu huko anadai utume na kadha na kadha. Sasa katika kuulizia ulizia wakawa wanauliza hao Waarabu wanakwenda kule, huyo mtu anaitwa nani? Wale wanamwambia mpaka jina lake atakuwa anaitwa Muhammad, jina lake Muhammad. Na nimekuja katika Taurat, katika Injili, wa mubashiran birasulin min ba'di yati ismuhu Ahmad, jina lake anaitwa Ahmad. Wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Sasa hata Mtume Muhammad ili jina ilikuwa tayari Abdul Muttalib ameshalijua. Hawakuitana hivyo Waarabu kabla, lakini wote waliposikia kwamba mtume wa mwisho ataitwa hivyo, inasemekana kuna watoto zaidi ya 8 wakati ule mtume alizaliwa walipewa jina la Muhammad, sio mtume peke yake, ili kila mmoja akitaraji kwamba mtoto wake awe nani, awe ndo huyo mtume anayesubiriwa. Na anasema hata kuna mshairi mmoja maarufu anaitwa Farazdaq, jina la babu yake anaitwa Muhammad, kwa sababu alizaliwa wakati huo bwana mtume. Sasa Abdul Muttalib akamwozesha bibi Amina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Anasema history, asha ma'aha ayaman shahrain au thalathata ashhur, hakukaa naye muda mrefu mkewe, walikaa kwa muda wa miezi 3 au 2. Baadaye kukawa kuna msafara, watu wanaondoka kwa ajili ya biashara, na Abdullah na yeye akawa yumo katika biashara. Katika riwaya alikwenda kwa ajili ya ziara ya kuwazuru wajomba zake kule Madina. Ala kulli hal, msafara uliporudi ulirudi na kila kitu, lakini Abdullah hakurudi tena, akafa njiani, akazikwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati huo tayari mimba yake imeshatunga katika tumbo la Bibi Amina, mimba ya kawaida, lakini haikuwa ya kawaida. Ya kawaida kwamba ilichukua miezi 9 kama wanawake wote wanavyochukuliwa, lakini Bibi Amina alihisi akasema, lamma hamaltu, nilipombeba Mtume Muhammad, ma sha'artu bialamin wala thiqala, ma sha'artu alaman wala thiqala, sikusikia maumivu wala uzito katika kumbeba. Waraaitu, na niliona, nuran kharaja minni, nuru imechomoza kutoka kwangu, faadaa kusura Sham, mpaka sehemu ya Damashq. Nuru ilitoka katika mwili wa Bibi Amina ikaangaza katika majumba ya Sham wakati ana mimba. Hakuhisi uzito kama wanawake wengine wanavyohisi, kina mama au mama zetu na wake zetu wanapopata ujauzito, wengine unawahurumia, na mara nyingine inawapelekea mpaka akili kubadilika kabisa, mtu anakula udongo kama mchwa. Unaona zile nyumba za udongo zile, mimi nimewahi kuishi katika mashamba, unaona nyumba nyingine zimechimbwa ule udongo wanavunja nini, kumbe utaona wanawake wanakuja wanakula.
Kwa nini? Kwa sababu ya ujauzito. Subhanallah. Mara nyingine wanamchukia mtu, mara nyingine wanapenda, mara nyingine wanatoa waume zao usiku saa 8, kalete mapera wakati hata hakuna mapera. Mara unaweza ukashtuka mtu analia kama mtoto kwa sababu hujamletea kitu fulani. Si hali wanatakiwa vijana wanaooa mapema mapema wafahamu. Ukiona mabadiliko kidogo usiseme mwenda wazimu huyu siku hizi kawa. Hapana, kuna mabadiliko yale. Bibi Amina anasema lam ash'ur bi alamin wala thiqalin yawma hamaltu bi bunayya Muhammad. Basi akambeba katika hali hiyo mama yake akiwa peke yake. Abdul Muttalib ameshafariki. Mtume alitaka azaliwe, Mwenyezi Mungu alitaka azaliwe mtume wake hana baba. Darajatul yutmi a'la darajati, ile daraja kubwa kabisa ya uyatima aliipata mtume. Haya, miezi mitatu tu minne ndio mimba yake inaanza, baba ameshafariki. Mtume hata ndugu hakuwa nao, hakuwa na ndugu bwana mtume, baba ni dada, kaka, nani peke yake. Na hata alipozaa hawakukaa watoto wake. Watoto wake takriban wote walikufa mwenyewe katika uhai wake, isipokuwa Bibi Fatima inasemekana alikufa baada ya bwana mtume kufa kwa miezi 6. Hakuwa na ndugu, hakuwa na watoto, yani watoto wamewazaa wamekufa wote katika uhai wake, watoto 7. Na hao watoto nao hawakuacha wajukuu. Wajukuu nao pia walikuja baadaye wazaliwa wawili tu wale kina Hassan na Hussein wenzao, lakini pia baadaye kizazi chote kikapata matatizo. Yani kila kitu unaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake yalikuwa ya aina yake, katika ili isibakie kwamba mtume kafika katika utume huu kwa msaada labda wa babu yake au babake alikuwepo au alisoma sana kwa nani au mamake au watoto wake au baadaye vizazi vyake vilikwenda hivyo. Libakia tu bakia ya bakia ya kizazi cha bwana mtume kutoka kwa Bibi Fatima, ya wale wajukuu wawili Hassan na Hussein, baadaye ndo kikawa kina kwenda kubakia bakia tu, lakini wengi hawakuwepo. Ndugu zangu, wakati tunaelezea kuzaliwa kwa bwana mtume lazima tuikumbuke tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal, ambayo ndo siku aliyozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hassan ibn Thabit, mshairi wa mtume, alikuwa mkubwa kumliko mtume kwa miaka 7. Anasema katika history, alikuwa wakati mtume anazaliwa yeye yuko Madina, akawasikia Mayahudi wanasema laqad dhahara al-yawma najmu Ahmad. Mayahudi wanaambizana, leo imedhihiri ile nyota ya Ahmad alladhi la yadhharu illa linabii, nyota ambayo haichomozi ila kuna mtume kazaliwa. Miaka 7 yeye anasema wakati huo mimi mdogo sifahamu hawa watu wanazungumza nini, lakini baadaye nilikuja kujua kumbe ndo wakati aliyozaliwa Mtume Muhammad. Hii ni maarufu hichi kitu katika vitabu vya mbinguni, na Mayahudi walikuwa wanajua, lakini wao walikuwa wanajua kwamba huyu mtume atakuwa Myahudi. Kwa hiyo Hassan ibn Thabit anatoa kumbukumbu, anasema ilipozaliwa nyota hiyo au uongofu huo ambao ni bwana mtume, watu walipata habari takriban, kulitokea mambo mengi. Wanasema moto uliokuwa ukiabudiwa na Mafursi ulizimika. Mafursi wanaabudu moto, Majusi, lakini siku alipozaliwa mtume ukazimika, ishara kwamba huyu anakuja kuondoa shirki. Balkoni au nini, shurfa unaizita balkoni za majumba yale ya Mafursi 14 zikadondoka, mpaka akaogopa mfalme wao, akasema hebu kuna nini? Wale wakatabiri wakasema ufalme wako utaondoka baada ya wafalme 14. Wafalme 14 watakuja vipi? Ni miaka mingi, lakini wafalme 10 waligombania katika miaka 4 tu. Ndani ya miaka 4 ukapita wafalme 10. Kuja kwake Bwana Mtume Muhammad kuzima kila kitu na kuanzisha mambo ya tauhid. Vipi alizaliwa?
Wanachuoni wa historia wanasema wulida masruran, kwanza alizaliwa kitovu ameshakatwa, makhtunan, amezaliwa ameshatahiriwa. Hakuna kiumbe anayezaliwa ameshakatwa kitovu. Mtu yote akizaliwa ile hablul surra inakuwa inaonekana refu inakamata, lakini mtume alikuwa tayari ameshakatwa, kisha ameshafanywa circumcise. Kisha unasema alinyanyua macho yake mbinguni wakati amedondoka kutoka katika tumbo la mamake, sema rafi'an sababatu, amenyosha kidole chake kama kutoa shahada, na kisha kuweka mikono yake kama kutaka kusujudu. Na Bibi Amina anasema kabla sijapata kumzaa nilisikia sauti inaninadia, inaniambia, ya Amina, laqad hamalti bisayyidi dunya bisayyidi alalamin wa khairi albariya. Ewe Amina, umembeba bwana wa viumbe vyote katika dunia hii. Fa idha hamaltihi, fa idha wada'tihi, utakapomzaa, faquli, sema hivi, uidhuhu bilwahid min sharri kulli hasid, namkinga na mmoja na shari ya kila mwenye kuhusudu. Aliyazungumza maneno haya Bibi Amina, anasema wakati amembeba mwanamtume katika tumbo lake. Wakati ameshamzaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtia katika chombo, akasema asionekane na mtu yoyote kabla ya babu yake Abdul Muttalib. Akapelekewa Abdul Muttalib kumuona, akambeba akaenda naye mbele ya Kaaba, ndo akatoa ile kasida yake maarufu, alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alghulam at-tayyib al-ardani. Kasida ndefu kidogo akaitoa hiyo, na namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa kijana huyu mwenye mikono ya baraka na bora. Basi Abdul Muttalib akawa anampenda sana mjukuu wake huyu, na hapo ndipo alipompa jina la Muhammad. Muhammad, Ahmad ni majina yote mawili sawa sawa. Maana ya Muhammad maana yake msifiwa, yani vitendo vyake vitakuwa vingi vizuri, vitendo vitakaowapelekea watu kila mara kumsifu, ndio nani? Muhammad. Ama Ahmad maana yake ni yule mtu ambaye atakuwa hakuna atakaye msifu Mwenyezi Mungu sawa ya kumsifu kama yeye. Kwa hiyo ahmaduhum bi rabbi, yeye ndo mwenye kumsifu Mwenyezi Mungu kuliko watu wote, na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo jina lake katika Taurat Ahmad na Muhammad na Mahmud na Mahi na Al-Hashir, yote ni majina ya mtume hayo, yote na yote yamo katika vitabu vya Yesu. Muhammad akazaliwa, ndio Shauki anasema hakuzaliwa Muhammad tu, bali wulida alhuda, ulizaliwa uongofu. Falkainatu diyau wa famu zamani tabassumun wa thanau. Akazaliwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akanyonyeshwa na mama yake kwa muda mchache. Lakini Makuraishi walikuwa na ada, hawawalei watoto wao pale mjini, wanawalelea katika mashamba huko, kwa sababu pale mjini ni mahala pazogo, na hasa Makka ni mahala pa mahujaji, na mahujaji wanakuja wanaacha mara nyingine maradhi pale. Hata mpaka sasa hivi ukifika pale, watu wengi wakirudi makwao wanarudi wagonjwa, kila mtu anakohoa. Watu milioni 5 wamekutana mahala pamoja, aliye na maradhi ametoka nayo kwao, anakuja pale, anaweza akaambukiza watu wengine. Kwa hiyo ni mahala ambapo panakaa watu wengi, na mahala pa wengi daima kuna mambo mengi yanatokezea, hasa Makka. Basi walikuwa watoto wao hawawalelei pale. Hiyo moja, sababu moja. Sababu ya pili, mahala panapokuja watu wengi tena wageni, lugha inakuwa inachafuliwa, inaharibika. Watu wanakuja pale, lugha hakuna ile ya ufasaha, hasa utaona Kiswahili sio Kiswahili, Kiingereza si Kiingereza, hujui hata lugha gani, utaambia hii lugha ya mtaani na lugha ya mjini, inaharibika. Kwa hiyo wao Wakichukua watoto wao wakiwapeleka mashambani, kule ndo kulikuwa kuna fasaha ya hali ya juu na lugha ile nzuri kabisa. Tatu, walikuwa wanapenda watoto wao wakuwe katika afya na nguvu. Na mjini hapa ile pollution, upepo nini, hewa imeshaharibiwa. Huyu kafungua bekari hapa, huyu maji taka ndo hapa hapa, huyu kachimba kisima hapa hapa, magari yote exhaust zimepasuka, kelele tu na kelele nyingine, Manchester kashinda sijui nani. Maanake hulali mara nyingine unajua hawa wanawazimu vipi, kila kitu kinakuwa kibaya. Sasa ukimpeleka kule, hali ya hewa nzuri mjini, na watu wanaona tabu wakiambia we mshamba. Watu wa shamba ndo watu wenye nguvu, watu wa shamba ndo watu wanavuta hali ya hewa safi ambayo haijachafuliwa, na kiafya wanakuwa vizuri kuliko watu wa mijini. Khushuna, zile nguvu ile tofauti na watu wa mjini. Watizame watoto wetu, unamtizama mtoto wa shamba, wamezoea tu kukaa juu ya makochi na kuwasha mafeni na maesi, na wale tofauti nguvu zao namna walivyo, ile khushuna, ule ukavu kavu, na ni watu wana nguvu kweli kweli. Haya yote walikuwa wanayaona. Alafu awe mahala munfatih, sio mahala tu anaona tu kila. Na watoto wenu wafanyieni hivyo siku nyingine, msiwabakishe tu mjini, wachukueni wapelekeni shamba wakaone wasa, wajue akili pate kupanuka. Wachukue watoto wako wapeleke shamba, na sisi tuna mashamba mengi, wasafirishi safari ile kusafiri kwenda sehemu hadi sehemu nyingine pia inapanua akili. Qul siru fil ardi fandhuru, tembeeni katika ardhi mtizame. Hichi ni kitu kizuri. Sasa Makuraishi walikuwa wanatambua ile kutokea zamani, kwa watoto wao walikuwa hawawalei pale mjini. Sasa alipozaliwa Bwana Mtume alipelekwa katika mji katika shamba la Bani Saad. Hili kabila lilikuwa ni maarufu kwa fasaha na balagha ya hali ya juu ya lugha ya Kiarabu. Wenyewe walikuwa wakija pale Maka kutafuta watoto, wanakuja wanawake wanaonyonyesha kwa ajili ya kuwanyonyesha watoto. Na mara nyingine unaambiwa, wanasema wanachuoni, haya maziwa wanaonyonyesha akina mama yana athari kubwa sana kwa watoto wanaonyonyeshwa. Ndio maana hata madaktari wanahimiza sana watoto wanyonyeshwe. Na unapomnyonyesha mtoto, mama akiwa mwerevu mzuri, yani akili yake brave katika mambo, na mtoto mara nyingi anakuwa vile vile kutokana na maziwa yale. Na hata mama akiwa mbumbumbu, maziwa yale yale pia yanaathiri kwa mtoto kweli. Sasa kile kitu kina athari yake. Ndio maana walikuwa wanatafuta saa nyingine mama mwerevu nini, ambaye nataka umnyonyeshe mtoto wangu, na wanafanya hivyo. Ikichukuliwa mtoto akinyonyeshwa kule, lakini tahadhari, siku hizi kunyonyeshwa nyonyeshwa watoto kuna maradhi ya hatari ya ukimwi na kwa matatizo. Lakini zamani unaona huyu mzuri mwanamke huyu anajua hesabu, mpe mtoto wako amnyonyeshe. Anajua Qur'an, anajua hadithi, anajua sira, anajua fiqh, anajua basi ile pia inarithisha. Kwa sababu mwanamke hamnyonyeshi mtoto maziwa tu, anamnyonyesha mpaka ilmu, anamnyonyesha mpaka mapenzi, anamnyonyesha mpaka tabia. Kwa sababu ya tabia zake yule mwanamke yule, basi amemrithisha kutokamana na juraa ile aliyempa katika maziwa yale. Kwa hiyo wakaja wanawake kutoka kwa Bani Saad, baadhi ya huko mashambani, wanakuja kukimbilia kuwanyonyesha watoto pale, wakafika mpaka Maka. Lakini Bibi Halimatu Saadia, Saadia ndio hilo kabila, jina lake akiitwa Halimatu bintu Abi Dhuaib, katika kabila la Saadia, Bani Saad hao, akatoka na mumewe na binti yao mkubwa mkubwa kidogo akiitwa Shaima, na mumewe akiitwa Al-Harith, na mtoto mwingine mdogo ambaye alikuwa yeye ananyonya huyu mtoto. Bibi Halima anasema nilitoka nyumbani mimi kifua chenyewe kimekauka, huyu mtoto mmoja tu yale maziwa yaliyo kifuani hayamtoshi.
Anasema wa kharajna ala atani, tulitoka juu ya kipunda, punda. Tena punda mwenyewe ambaye alikuwa ndo transport yao, ametoka huko amechoka taabani, mpaka wale wenzake wako huko kilomita 2 zaidi wanamuhimiza Halima, unatuchelewesha, tukifika watoto watakuwa wameshachukuliwa. Maanake wanaenda wao wanatarajia, sio wanaenda kuuza maziwa yao, hapana, wanawachukua watoto wanawanyonyesha, alafu wazazi wale watoto wanakuwa wanatoa zawadi. Kwa hiyo wao wanataka zile zawadi tu. Ni sawa sana kuuza, lakini heshima yao haiwapi kusema kwamba tunaenda kuuza maziwa. Wananyonyesha, alafu baba mwenye mtoto yule kwa furaha yake anatoa zawadi. Kwa hiyo itategemea sasa baba mwenye mtoto yule ana uwezo kiasi gani. Kwa hiyo watu walikuwa wakitizama wale watoto ambao wazazi wao kidogo wana hela, ili wapate zawadi nono. Kwa hiyo ili wapate wale watoto wa kitajiri mapema, wafike haraka kule. Watu wameshakuwa wameshazoea, wanawasubiri wanawake kutoka shamba kuja kuchukua watoto wao kwenda kuwanyonyesha. Kwa hiyo watoto wanasubiri murdiat. Bi Halima anawachelewesha watu, basi sisi tunakuacha, kipunda chako kinaumwa hicho, sisi tunakwenda. Basi Bi Halima akafika kule mwisho kabisa, watu wameshafika, wameshawachagua wale watoto wa kitajiri waliokuwa na uwezo, ameachwa Mtume Muhammad. Kila anayeuliza huyu babake kafa mwenyewe hata hajazaliwa, na simtaki. Wama asa an yafala jadduhu wa ummu, mamake atanilipa nini? Anatafuta mwingine. Kila anayeambiwa Mtume babake kafa akiwa yatima, sema mimi simchukui, mamake atatulipa nini? Mpaka kija Halima akasema, wallahi na mimi nisingemchukua, lakini sikupata mwingine yoyote wa kumchukua. Watoto wote walikuwa na uwezo, wazazi wao wameshachukuliwa, mimi nimekuja kuchelewa. Nikamwambia mume wangu, mimi nitamchukua huyu huyu yatima, asa Allahu an yubarika lana, huenda Mungu akatubarikia, tumchukue hivyo hivyo. Anasema nilipomchukua tu, si yule mwanangu yule alikuwa akinyonya hapati vizuri maziwa, wakawa wananyonya wote wawili, kila mtu ziwa lake, pale pale kifua kilijaa maziwa. Anasema usiku kwanza alikuwa hatulii mtoto huyu, analia usiku kucha mpaka sisi hatulali. Sasa siku hiyo hakuna usingizi mzuri tuliolala kama siku hiyo. Asubuhi yake mume wangu akaniambia, ya Halima, laqad ikhtarti nasmatan mubaraka, mimi naona jana umechagua roho iliyokuwa na baraka, kiumbe bora kabisa. Tizama usiku ulivyokuwa mtulivu, tizama mwana wetu alivyotulia, tizama maziwa yalivyotoka katika kifua chako, tizama hali ilivyobadilika. Sasa wakati wanaondoka wanarudi zao nyumbani, njiani punda alikuwa anaongoza msafara ni punda wa Halima Tusadi. Yule alikuwa akijikokota, anambia unatuchelewesha, anaonekana yeye ndio yuko faster, mpaka wanashangaa, unaambia Halima, ahadhihi atanuk allati kharajta alaiha, ahadhihi atanuk. Atan manake ni punda wa kike. Huyu ni punda wako ambaye ulitoka naye jana, huyu ndo yule yule. Anaambia wallahi hiya hiya, na hapa ndo yule yule. Sasa inna laha la sha'nan, punda wako huyo ana jambo, ana jambo sio la kawaida, iko mstari wa mbele, ana jambo punda. Wakafika kule, wanasema tulipofika nyumbani kulikuwa na ngamia wetu mkongwe, hana chembe ya maziwa. Tulipofika tukimkama ngamia, anatoa maziwa mtindo mmoja. Ardhi yetu yote wakati huo ilikuwa mujdiba, anaeleza mwenyewe Bi Halima Saadia. Lakini tulipofika ardhi ikawa imebadilika, mpaka mbuzi wetu, mifugo wetu wanakwenda wanakula wanashiba, mpaka watu wengine wote walikuwa wakiwaambia wachungaji wao wa mbuzi, mbona mifugo wa Bi Halima wanashiba, wenu wanakuja hawakushiba? Israhu haithu yasrahu ra'i ibnati Abi Dhuaib, nendeni na nyinyi mkalishe mahala wanapolisha mchungaji wa Halima binti Abi Dhuaib. Baraka ya Mtume hiyo, ndugu zangu.
Halima ndo mnyonyeshaji wa Bwana Mtume. Ummu Aiman pia ni mnyonyeshaji wa Bwana Mtume. Na angalia hayo majina yaliyomzunguka Bwana Mtume. Jina lake Muhammad, msifiwa, mshukuriwa, bikathrati af'alihi, watu watakuwa wanamshukuru kila mara kwa tabia zake nzuri. Muhammad ndio jina lake. Babake Abdullah, hii ndio birth certificate yake. Mahala alipozaliwa Makka. Sasa hivi nyumba ambayo alizaliwa Mtume, sehemu iliyojengwa ni nyumba inaitwa Maktabatu Makka. Ukienda haji, pembeni mwa msikitini upande ule wa Safa na Marwa, kuna nyumba pale inaitwa Maktabatu Makka. Pale ndo alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamake Amina. Tazama mpaka yale majina kama Mungu ameyapanga. Muhammad, Abdullah. Abdullah maana mja wa Mwenyezi Mungu, na ndio majina alikuwa akiyapenda Bwana Mtume, sio Abdul Uzza au Abdu Manaf. Abdullah. Amina ndo mamake. Amina maana amani, aliyesalimika kabisa, al-amnu kullu, na kila mmoja anaisaka, anaitafuta amani. Haya, mtu aliyemnyonyesha Halima, Halima Saadia, yani Halima manake upole, alhilm wasaada, Halima Saadia, kabila lile Saad, saada, furaha. Hata wale ndugu zake walionyonya pamoja walitoka nao kule wakapata baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsahau kabisa Bibi Halima wala Ummu Aiman. Alafu Mungu ameandaa mazingira watu wote Waislamu kana kwamba Mwenyezi Mungu amewashirikisha kwa mtume huyu. Maana watu wa Khalij, watu wa Madina, watu wa Makka, watu wa Sham, watu wa Yemen, watu wa Afrika, wote wamechangia katika kuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia nzima inawakilishwa na watu wa Afrika wamewakilishwa na Ummu Aiman. Ummu Aiman alikuwa ni mwanamke kutoka Sudan au Habasha, nchi mbili za Kiafrika, na alimlea Mtume, na Mtume alikuwa akimpenda akimwambia anti ummi baada ummi, na wewe ndo mamangu baada ya mamangu. Naam. Kwa hiyo Halima hakusahaulika kabisa katika maisha ya Bwana Mtume. Wanasema ulama usira miaka 55, tumeruka hapo kidogo. Miaka 55 wakati Mtume ameifungua Maka mwaka wa 8 Hijria au zaidi kidogo, watu wamekusanyika, akamwona mwanamke kizee zaidi ya miaka 90 au 80, akamtizama kama anamkumbuka, kama man hadhihi sayyida, man hadhihi alajuz allati taqifuna, yule nani? Kaambia Muhammad, atadhkuruha, hadhihi murdi'atuk Halimatu Saadia, huyu ndo alokunyonyesha, huyu ndo Halima Saadia. Imagine kama utakwenda sehemu utauliza wazazi wako, watakuita baba na mama, namkumbuka huyu mwanamke? Hapana, huyu alikunyonyesha alipokuwa na umri wa miaka 2. Itakuwaje? Ah, nishamuona. Okay, bye, kwaheri. Huyu alikupa maziwa yake. Bwana Mtume anasema anakata mawimbi ya watu, anakwenda anamfuata naye Halima Saadia. Ummi, anasema ummi, mama yangu unanionyesha tena miaka 2 na zaidi. Ummi, ummi, mama yangu, huyu mama yangu. Akamchukua kakaa naye, anasema alikuwa na joho, akalivua Rasulullah, akalitandika, sema dauni atakallamu maa ummi saa, niacheni niongee na mamangu kwa muda mchache. Watu wote amewaacha mambo ya ushindi, kila kitu, kalia wafaa, kulipa fadhila. Tizama namna ya wafaa. Vipi wewe unalipa fadhila kwa watu waliokufanyia fadhila? Fadhila za mama huyu, si mama yake mzazi aliyomzaa, lakini tizama namna alivyokwenda kumlipa fadhila. Kaacha watu wote, huyu mamangu mimi. Hebu tuelezee kisa chako wewe na fadhila ulizopewa na watu, mamako, kakako, mwalimu wako. Unawatizama vipi walimu wako, kwa jicho gani?
Mke wako aliyekuzalia watoto. Kuna watu leo duniani hawakumbuki fadhila hata moja. Anagombana na mtu utadhani kwamba hakukuwa na kitu chochote kizuri katika maisha yake. Huu si Uislamu. Muislamu ni mtu ambaye anakumbuka ihsani, anakumbuka mazuri, na Allah anasema wala tansau lfadla bainakum, wala msisahau fadhila kati yenu. Kuna mambo mazuri yalipita, lazima wayakumbuke yale. Ummi, vita vya Khaybar, hata vita vya Hunain. Unasema vita vya Hunain, Bwana Mtume alimuona Shaima. Shaima ni nani? Dada yake Mtume aliyenyonya pamoja naye, huyu Bibi Halima mwanawe Shaima bintul Harith. Hata Shaima alipomwona katika vita vya Hunain alinyanyuka Bwana Mtume akaja akampa ngawira, akampa nguo, akampa hela, akampa kila kitu. Bibi nani? Shaima. Anaulizwa nini? Kwa sababu hadhihi ukhti, huyu dadangu, huyu ndo Mtume. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Kufika katika badi ya Bani Saad, akakaa kule Bwana Mtume kwa muda wa miaka miwili, akawa afsahu nnas, wanazungumza wenyewe masahaba. Hata Abu Bakar aliwahi kumwambia Rasulullah, ma raaitu afsaha mink, sijawahi kuona mtu fasaha zaidi yako. Inasemekana Mtume alikuwa akisema neno unatamani arudie tena, na harudii neno moja mara mbili, yani ikawa mtu kama lahan hajafahamu, ufasaha wa hali ya juu. Abu Bakar anamwambia sijaona mfasaha kama wewe. Mtume anasema wa kaifa la walaqad tarabbaitu inda bani Saad, kwa nini nisiwe fasaha na mimi nimelelewa katika kabila lile ufasaha mkubwa la Bani Saad. Miaka miwili tu Mtume alikuwa anazungumza na watoto wengine, inakuwa hapo utaona mtoto la mwaka na nusu anazungumza kwa ufasaha, mpaka ilipotokea miaka miwili ile ikatokea kile hadithatu shaq sadr. Alikuja malaika, Mtume anacheza na wenzake, akaja akampasua katika mwili wake, akatoa moyo wake, akatoa alaka ambayo wanasema ni hadhu shaitan, akatupa nyama moja nyeusi kutoka katika mwili wa Bwana Mtume, akachukua maji ya Zamzam akakoshwa, akamfunga, akamshona. Wale walikuwa wanacheza na Mtume wakakimbia, wakaenda kwa Bi Halima, kunaambia laqad kutila Muhammad, laqad kutila Muhammad, ameuawa Muhammad. Kaja mtu pale kamchukua, wamempasua. Kaogopa Bi Halima, kaja wakamuona amelala hivi anajificha kama ile, kuogopa wale watu waliokuja. Akaona Bi Halima, huyu mtoto atakufa katika mikono yangu. Katika riwaya inasemekana ilipofika miaka miwili ambayo ndio tamamu ya kunyonyesha, alimchukua akamrudisha kwa mamake kabla ya kupasuliwa ile, akamrudisha kwa mamake. Lakini Bi Halima hakutaka kumwacha kwa mamake, alimuomba tena mama kwamba niachie kwa muda tena, kwa sababu ile baraka aliyokuwa anaiona anaona itatoweka kwa kuondoka huyu mtoto kurudi kwao. Kwa hiyo nimekuja, sikuja kukuletea mwanao, nimekuja uniongeze muda wa kukaa naye. Anamuomba kwa nguvu zote Bi Halima, Bi Amina akamwachia, karudi. Sasa wakati amerudi kule hajamaliza muda, ndio akabidi amrudishe. Akashangaa, wewe umekuja hapa umeniomba, sasa vipi umemrudisha haraka haraka baada ya kupasuliwa ile? Akamwambia nimeona anaweza akapata maradhi nini. Akamwambia la, niambie kitu gani kimetokea. Ndo akamhadithia. Nabii Amina ndo akamwambia usishangae hilo, mimi mwenyewe nilipombeba niliona kadha kadha kadha. Akahadithia namna alivyokuwa akihisi, akimwona nuru ikitoka, akisikia ukelele wa mtu unamwambia kadha kadha, kama tulivyozungumza. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kukaa na mamake mpaka umri wa miaka 6. Mamake akamchukua Mtume kwenda kumpeleka Madina kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi la babake. Wakati wameenda kuzuru kaburi la babake, Mtume alikuwa anafahamu Madina hata kabla hajahamia. Anajua baadhi ya mito alikuwa akiogelea pale, akijifundisha kuogelea. Analijua kaburi la babake alikuja kuonyeshwa. Na hii yote ni wafaa, kulipa fadhila. Bibi Amina anataka amjulishe mtoto wake wajomba zake na watu wake na watu wa karibu wote. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amekuja kuonyeshwa haya mambo yote, Bibi Amina na yeye vile vile hakurudi, alifariki Mtume akiwa na umri wa miaka 6. Wakati ana umri wa miaka 6 sasa akalelewa na babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ilikuwa ndo Sayyid Quraish. Pamoja na uyatima na ufukara mkubwa ulikuwa katika nyumba hii na familia hii. Sasa vipi watakuwa mafukara hawa watu wakati tunasema ndo wabwana wakubwa wa Maka? Suala la ufukara linakujaje? Na wakati hawa watu ni mabwana wakubwa pale Maka, hela zao zote walizokuwa wanatumia kwa ajili ya watu wanaokuja kwa ajili ya Al-Kaaba. Aibu kubwa kuja mtu pale kuja kuomba akawa hapati kitu kutoka kwa watu wanaochunga nyumba ya Mungu. Kwa familia ya Abdul Muttalib wote hao walikuwa mafukara, hata pesa zinazopatikana kwa ajili ya siqaya na hijaba na rifada, yote matumizi yake kwa ajili ya Al-Kaaba. Kwa hiyo familia hii ilikuwa pesa haina, na ndivyo alivyokuwa Mtume, ufukara wa hali ya juu mpaka alipokufa babu yake, na ufukara ulizidi zaidi kwa ami yake Abu Talib. Kwa hiyo kuanzia miaka 6 akawa analelewa na babu yake, na babu yake alikuwa mtu mheshimiwa. Kulikuwa kuna busati au nini carpet, hakai mtu pale isipokuwa Abdul Muttalib, na watoto wanasimama huko pembeni wakiongea naye, isipokuwa Mtume Muhammad yeye alikuwa akienda mpaka pale kwenye busati akikaa, bali wale walinzi wale wanamchukua wanamuondoa. Abdul Muttalib anambia, da'uhu fa inna libni hadha sayakunu lahu sha'n, mwacheni mwanangu huyu ana jambo litakuwa. Alikuwa akijua kwamba huyu namna anavyokuwa sio mtu wa kawaida. Abdul Muttalib akamlea Mtume mpaka kufika umri wa miaka 8. Kuanzia 6 mpaka miaka 8 babu yake ndo mlezi wake. Kufika miaka 8 babu yake naye akafa, akalelewa na ami yake Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Majina mawili haya yanafanana lakini sio moja. Abdul Muttalib ndo babu, Abu Talib ni ammi wa Mtume katika ndugu zake baba yake. Miaka 8 anaanza riayatuhu biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutakuja kuona sasa ujana wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwaje katika riaya ya ami yake Abi Talib. Mwenyezi Mungu atukusanye pamoja na Bwana Mtume katika historia yake na kesho peponi biidhnillah. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.